Amen.
Bwana ni mwema na kila wakati.
Yesu ni mwema.
Tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo kutuleta katika nyumba yake. Hatuchukui kama ni kawaida, lakini tunamshukuru kwa sababu amekuwa pamoja nasi. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunasema ni asante sana kwa siku ya leo. Asanti kwa kutuleta katika nyumba yako. Tunajua kuna mpango mzuri na tunajua kwamba utatubariki. Hatutatoka hapa kama vile tumekuja, lakini tutatoka hapa kama umetubariki. Asante kwa siku ya leo umetubariki nayo. Tunajikabidhi kwako. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi tunapoanza hii ibada. Hatuwezi peke yetu Mungu, tunakuhitaji katika kila njia na kila mambo yote tutafanya siku ya leo. Basi kuwa mwanzo mwema wetu hata kuendelea na hata kumaliza. Na unatutendea hao yote Bwana, sifa na shukrani ni kwako. Na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wa maisha yetu. Amen. Zaburi ya 34. Hidi Bwana kila wakati, sifa zake ni kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Masikini huyu aliita Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wanashiba hudikwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Njooni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafurahisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na mdomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatenda mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake kuelekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Uovu utamvua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Utukufu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo kutoka Agano la Kale linapatikana katika kitabu cha Samueli wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 hadi 54. Somo kutoka Agano la Kale linapatikana katika kitabu cha Samueli wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 hadi 54. Nitasoma. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa Watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa mchunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga na kumpokonya kinywani mwake, na akamrukia kumshika, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda bwana, enenda, na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule alimchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau. Na kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mzoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda kumkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe. Akampiga Mfilisti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akauvuta alani mwake, akamuua na kumkata kichwa na upanga huo.
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Somo la pili natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7 kuanzia mstari wa 44 hadi 50. Matendo ya Mitume 7 kuanzia 44 hadi mstari wa 50. Nitasoma. Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye aliyesema na Musa, ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule aliyouona, ambayo baba zetu kwa kupokezana wakaingiza pamoja na Yoshua katika milki ya mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi, aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani. Lakini Suleimani alimjengea nyumba. Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi, na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapo starehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Hilo ndilo somo la pili.
Shukrani kwa Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Oh, Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. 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 Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Hakika Mungu tunakushukuru, hakika tunakuinua, tunakuabudu. Pokea manukato ambayo ni sadaka yetu. Pokea sadaka ya sifa moyoni mwetu ikiwa manukato kwako Jehova. Ni ukweli tumesema ya kwamba tunakuinua, tunakupa sifa. Wewe ni Mungu wetu. Asanti Baba kwa kuwa ni wewe tu umetukusanya hapa Jehova, ili uweze kutupea chakula chako cha kiroho. Twanyenyekea na twakaribia meza yako Baba, tupatie kile umetuwekea Baba. Twajikabidhi mikononi mwako Jehova, wanapokaa wakisubiri kutoka kwako, waongelesha kwa sababu unawapenda Mungu wetu. Ukinitumia Baba Mungu wetu, nanyenyekea kwako, unitumie vile unataka. Nisinene yaliyo yangu, bali ninene yako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Niseme kwa majina, naitwa Mary Nyambura Githu. Nimeokoka, Kristo aliniokoa na amenidumisha na kwake sitatoka. Bwana asifiwe. Sababu ni yeye tu aliniamsha, sio alarm. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kumshukuru. Haraka sana tutasikiliza vile mbingu inasema, na kupitia neno la leo ni ya kwamba kichwa cha neno la siku ya leo, Mungu anataka tuue Goliathi ambaye ako ndani yetu. Bwana asifiwe, ambaye anapigana na maisha yetu. Goliathi ambaye anapinga maisha yetu. Kichwa ni kumuua Goliathi anayesimama kinyume na maisha yetu. Bwana asifiwe. Na haraka sana tukiingia, wale walikuwa wamefika, tulisomewa somo kutoka Agano la Kale, kutoka Wafalme wa mfano First King, na tukaweza kusikia First Samuel, sorry, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17, tuanzie hapo 31 mpaka 54. Sitasoma, utaenda kusoma Samueli wa kwanza 17 31 hadi 54, utaenda ujisomee. Kila mtu anajua hii hadithi ambapo Daudi alikuwa tu kijana mdogo ambaye alikuwa anaenda malishoni kupeleka mbuzi na kondoo baba yake Jesse, na wakati alikuwa anaenda huko, tunamjua kama kijana mkakamavu, alikuwa anapigana na simba, alikuwa anapigana pia na chui, kila aina wa mnyama hatari. Bwana asifiwe. Na hakuwa na bunduki wala nini, alikuwa anatumia mikono yake. So hii hadithi yote tunaijua ya kwamba kuna huyu Mfilisti ambaye ni adui katika maisha ya wana Israeli, na ambapo aliweza kuwahangaisha kwa miaka mingi. Bwana asifiwe. Kila mtu aliyesimama kupigana naye alikuwa anamshinda, anamuua. Lakini ikafika siku ya kwamba alikuwa amefika wana wa Israeli walikuwa wamefika mahali wakachoka. Naye Mungu kupitia Daudi, tunajua hiyo hadithi yote, yote ambapo Daudi alipewa mpaka silaha za vita na Sauli ambaye alikuwa mfalme wakati ule, na akasema kwamba hizo hazijazoea, amezoea kupigana na mikono yake ambaye alipewa na Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo alienda hivyo na akamuua. Bwana asifiwe. Na sasa katika neno hilo, tukifuatilia hiyo neno, Mungu anasema kwamba alipotuumba mapenzi yake na hata wa leo, Mungu alikuwa anataka tuwe wenye tuko na mamlaka duniani. Na hata alituumba na akatuambia, nimewapea wanyama, nimewapea hii saba, muwe mnapalilia, mnapanda mbegu, mnakula. Nimewapea amri mzaane. Bas, Bwana asifiwe. Tukapewa kila kitu ulimwengu. Na tulikuwa tunakaa maisha matamu na mazuri, na tulikuwa na fellowship, ushirika mzuri sana na Mungu wetu. Lakini adui anaitwa dhambi akaingia kupitia wazazi wetu ambao wa kwanza waliumbwa na Mungu, ambao ni Adam na Eve. Bwana asifiwe. Pale setani aliingia akawaambia hivi na hivi, na dhambi ikaingia. So kutoka hiyo siku kila mtu anapigana na Goliathi ambaye ni dhambi, ambaye ni jambo linamfuatanga kutoka Mwanzo asaliwe. Bwana asifiwe. Na sasa tukiingia katika hiyo Samueli, Daudi alikuwa kijana mzuri na alisaidiwa na Mungu sana kwa miaka, hata wakati aliingia kuwa mfalme na akatumikia Mungu vizuri sana. Hadithi ya Daudi wakati alienda kupigana na Goliathi, alipewa mavazi akasema hapana, mimi nimezoea kupigana na mikono, ninaua hadi simba na mshika shingo na mnyonga, akienda kushika mbuzi na muua. Bwana asifiwe. Akakataa. Na alipoenda alitumia mawe tu akarusha, lakini alitumia nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Akaua Goliathi ambaye alikuwa anasumbua wana wa Israeli miaka mingi. Na sasa nataka tuangalie kwa maisha yetu. Kwa maisha yetu kuna mahali umetoka na hata kuna mahali tu uko sahi. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu kila mtu ako na Goliathi anafaa kupigana na yeye. Kwa sababu ya nini? Tuseme kwenye umezaliwa na ukakuja Nairobi, ulikuja wewe ukiwa mtu uko na nguvu, ukajiingiza kwa biashara, mwingine akaajiriwa, lakini hakuna kitu unapata. Unapata ukiweka biashara inaanguka, unapata ukianzisha ndoa inaisha, unapata ukienda kuajiriwa kazi ndio huyo bosi yako anataka lala na wewe ndio upate madaraka. Bwana asifiwe. Lakini hakuna kitu kinatokea, mwisho unaangamia. Bwana asifiwe. Nini hii huwa inakufuata? Bwana asifiwe. Nini Goliathi gani hii anakuzuia kwa maisha yako? Haleluya. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu inakufuata. Niwape mfano moja. Kuna pasta wawili waliweza kuinvitiwa mahali kulikuwa na crusade ambayo ilikuwa inaenda wiki mzima. Hawa pasta wawili, mmoja alikuwa akipreach siku ya leo, mwingine kesho, hivyo hivyo. Na sasa kuna mmoja alinotice ya kwamba wakati wote niko kwa stage, watu wako dry, hakuna roho anashuka, watu hawaponi. Akawa anasaka akawa na huzuni kwa roho yake. Akauliza, nini inaendelea? Mwenzangu hapa akihubiri kesho, watu hata kusimama tu kusema haleluya, watu wanaanguka, wanaanza kuongea in tongues. Mimi ni nini nilikosea? Ameponya watu. Naye wakati akauliza Mungu, niambie ni nini baya? Kwa sababu wakati wote mimi kutoka niingie kwa hii crusade, hakuna siku nimekula, nimekuwa nikifunga na nikiomba. Nini hicho kinaendelea? Huyu anararua nyama zenye unajua watu wakiinvitiwa mahali, wachungaji huwa wanapikiwa nyama, kuku, high table inawekwa. Yeye hata wakienda pale unampata tu amechukua tu maji ameweka amekunywa. Lakini huyu anararua kuku, nyama, kila kitu. Lakini akisimama kwa stage watu wanapona. Na yeye ni kukula na yeye anafunga. Mungu akamuongelesha, akamwambia, ndugu yangu, ni ukweli umejitolea kunitumikia. Lakini kwenye umetoka, wewe ndio wa kwanza kwa familia yenu kunitumikia. Bwana asifiwe. Hapo nyuma kulikuwa na babu zako wote waliokufa, wote walikuwa na abudu vinyago, sanamu. Walikuwa wamejiwekea miungu zao, walikuwa wanachinja mbuzi, wanamwaga, wanafunga jamii, wanasema msichana wetu, kijana wetu hatawahi oa sijui kwa kabila ingine, hatawahi fanya hivi, huku hakutawahi fanywa, hakutakuwa na mtu anatumikia Mungu, wote watakuwa wanatufuata, wanamwaga damu, wanaweka agano na hiyo miungu yao. Bwana asifiwe. Sasa akaambiwa, wewe sasa ukija kunitumikia hizo vitu nikienda kushuka zinanipinga. You must clear your way. Bwana asifiwe. Zimeweka barrier. Hata nikijaribu kushuka kuponya watu, wewe uko obedient. Unaniheshimu, unaomba, unafunga, unafanya vile vyote. Lakini wewe nimekuinua kwa jamii yenu ukaweze kuokoa watu wenu. Lakini kuna kazi unafaa kufanya kwanza. Wewe ndio wa kwanza kunitumikia. Na kwa hivyo kwenu kumejaa minyago, kumejaa sanamu, kumejaa watu wazee walichinja mbuzi wakamwaga, wakaongea mambo mabaya kwa familia. Na kwa hivyo lazima uondoe hizo ndio nishuke niwakomboe. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akamuuliza, na je huyu? Akamwambia, huyu unaona kila anakula na anakunywa, anatumia neema ya baba zao, mababu zao. Babu yao alitoa saba likajengwa kanisa ambayo iko kwenu nyumbani, iko kwao nyumbani. Bwana asifiwe. Hiyo akaeka kwa ajili ya watoto wake. Na kutoka hapo wakaanza mapasta mmoja na mwingine. Huyu unaona akilarua kuku hapa anatumia grace, neema ya mababu zao na baba yao, na wahubiri kwao Watatu. Wengine waliinuliwa wakabomoa madhabahu ilikuwa kitambo, na sasa wakapave way, wakamtengenezea njia, wakaondoa barriers. Ndio maana unaona hata akitoka hapa aeke biashara watu watapanga laini. Kwa sababu ya nini? Alishatengenezewa njia. Lakini wewe ni wewe wa kwanza kujuana na mimi. Walioko mbele kuna zile walieka kama madhabahu, lazima uyabomoe. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Goliathi anapigana na wewe, unataka kunitumikia, lakini anasema kwao wazee walimwaga damu, wakasema huku mtafuata njia zetu za kuabudu hii miungu yetu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akaambiwa, sasa wewe kile utafanya, utafuata njia zangu na vile nitakwambia utoe sadaka nini unitumikie na utoe sacrifice kufunja hiyo maagano. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Niwape mfano katika Biblia. Katika Biblia, katika Genesis 28 utaenda kujisomea. Katika Genesis 28:10. Hapa tunakumbuka ni wakati Jacob alilala usingizi, Mungu akamtokea kwa ndoto, akamuongeresha. Bwana asifiwe. Tunajua vizuri sana Jacob alikuwa kijana wa Rebeka na Isaac. Bwana asifiwe. Wakati walipozaliwa alinyakua uzao wa kwanza wa ndugu yake. Yes, yeye alikuwa akuwe first born. Bwana asifiwe. Alichukua birthright ya brother yake. Yeye sasa aliiba. Bwana asifiwe. Na so nataka kuwaonyesha kitu fulani hapa. Wakati aliiba, anapotoka kuelekea kwa Labani akitoroka ndugu yake asimuue, kwa njia Mungu anamtokea na ilhali ameacha amefanya makosa. Ameiba. Lakini wewe uko hapa unalilia Mungu, oh Mungu, nimekuwa nikitithe, nikitoa sadaka fungu la 10 natoa, nakuja church, lakini nikiweka biashara haiendelei. Mungu nilifanya nini? By the way, kuna watu very faithful kwa kutithe, lakini hakuna kitu itaendelea. Unishike vizuri na utasaidika. Usiblame kanisa, usiblame hawa, usiblame na mtu yoyote. Ni Goliath anapigana naye, lakini Mungu siku ya leo amekuja kufungue macho, upigane naye na utasaidika. Bwana asifiwe. Huyo Goliath utamuua kulingana na vile Mungu atakuongelesha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo unaona Jacob ameacha amefanya dhambi. Na akienda kwa njia, Mungu kujiekelea tu kidogo hivi alale, Mungu anamtokea anamwambia kwenye unaenda nitakubariki, nitakuinua. Hao na ameiba. Na wewe umekuwa mwaminifu, uliokoka miaka nenda na umekaa hapa kwa chachi, ndoa yako sijui wazazi wako wamekukataa, sijui biashara imeisha, unachotwa na kikundi cha wamama walikupea pesa wanakuchota saa hii kwa nyumba, hata una amani, nyumba yako ni chemist, unashindwa. Huwa natoa tithe, yes, huwa nina Bwana asifiwe. Nini kinaendelea? Kwa hivyo tukiendelea hivyo tunakumbuka alipofika kule, alipofika kwa Laban, alienda akapata Rachel na Lea, na alipewa mbuzi, anaambiwa hii ikiwa na madoadoa ni yako, ikizaana ni yule Goliath kule analeta shida, anasema hapana, yako ni yenye haina madoadoa, tena zinazaana. Na tena aliacha amefanya dhambi, mbona huyu anaendelea? Lakini wacha nikwambie, babu yake Abraham, halo, babu yake Abraham alikuwa anatumikia Mungu, anamtolea sadaka, anamtii na anampenda Mungu. Kwa hivyo huyu kijana alitumia neema ya babake. Biblia inasema baraka zangu ukikaa na mimi vizuri nitapeleka mpaka kwa uzao wako, generation and generation to your descendant. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile Abraham alifanya ilikuja mpaka kwa mjukuu wake. Bwana asifiwe. Lakini unaona ako na haka kashida. Yeye Jacob alikuwa mtu amezoea kupigana na kuiba kwa nguvu. Bwana asifiwe. Aliiba birthright, na hapa akirudi kutoka kule kwa Laban alikuja tena akapigana na malaika. Akakutana akapigana na mpaka malaika akasema huyu amepigana na binadamu na Mungu sitamuweza. Akamgonga hapa side, akamuumiza. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akamwambia na mimi sikuachili mpaka unibariki. Jacob akamwambia hivyo. Akamwambia jina lako ni Jacob, nimekubadilishia jina. Kutoka siku ya leo utaitwa Israeli. Kubarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina yako ilichafuliwa, jina yako ilifungwa. Bwana asifiwe. Sasa utafanyaje na uwezi badilisha jina? Unaomba Mungu tu akuondolee Goliath, akuondolee kenye kimefunga. Bwana asifiwe. Siku hizi unapata mtu ako mzima ameenda akahubiriwa, akaambiwa ya kwamba badilisha jina. Bwana asifiwe. Lakini utabadilisha jina lakini hujapigana na Goliath. Pigana na Goliath, uombee jina yako na Mungu aibariki. Hata yeye hakuacha kuitwa Jacob. Bado hata ukisoma sasa hivi unasemanga Mungu wa Israeli na Jacob. Bwana asifiwe.
Uanzie tu hapo, utaona hapo 5 tu kuanzia 1 utaona. Inasema ya kwamba mababu zetu walifanya dhambi na walikufa. Sasa kukula ni shida, tunateswa huku. Tutafanyaje? Bwana asifiwe. Mimi nimekuja nikusaidie. Katika First King na sitasoma, uende usijisomee. First King 11, Wafalme wa Kwanza 11 kuanzia mstari wa 9 hadi 13. Ni Mungu anaongelesha, ni Mungu anaongea, anasema amekasirishwa na Solomon. Si sisi kila, hello? Bwana asifiwe. Si kila mtu anajua Solomon. Solomon hata kwa Biblia ukiulizwa ni nani, unamjua kwa mambo mawili: wanawake wengi, na alikuwa mwenye hekima na alikuwa amebarikiwa na utajiri, si ndio? Hiyo yote tunajua. Lakini kuna watu siku hizi hata wanasema nitaoa mke wa pili. Hata Solomon alikuwa na wangapi na bado alikuwa anatumiwa na Mungu. My friend, soma Biblia usikie. Hapo nimekwambia usome kama unaandika First King 11:9-13. Mungu alikasirishwa na Solomon akasema ya kwamba aliomba miungu, alioa wanawake wengi mpaka wenye Mungu alikuwa amekataza. So aka-introduciwa kwa kuomba sanamu na hao wanawake. So akatoka kwa njia za Mungu, akaoa wanawake wengi na akaweka wengine wakando. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu akakasirika. Lakini ukisoma hapo inasema sitafanya hivi, nimekasirishwa na wewe, lakini kwa sababu ya baba yako Daudi, hello, kwa sababu ya baba yako Daudi sitaondoa ufalme wako, nitaondoa wakati wa mtoto wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vile Daudi alifanya, inakuja mpaka kwa neema hiyo. Hiyo ndio neema Solomon alikuwa anatumia. Na tena pale usisahau alimjengea nyumba. So babake kumtumikia ilifanya hiyo neema ikuje kwa Solomon. Bwana asifiwe. So Solomon hata kama alipewa utajiri na kila kitu na Mungu, kuna kitu alikosea Mungu, kuomba miungu ya hawa wanawake alioa na akaweza kuoa wanawake wengi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasema nimekasirika, lakini sitaondoa ufalme, nitaondoa wakati wa mtoto wako. Kwa sababu ya nini? Ya baba yako. Nataka kukuambia wewe uko hapa, chochote unafanya hapa, hivyo unakujaga Sunday service, ujue si bure. Bwana asifiwe. Chochote unafanya, kama unafungaga unaombea hii kanisa hata ukiwa nyumbani, kama unakujaga huku mapema morning glory unaombea madhabahu, unaombea wenye wanaongoza na Sunday services, unarudi nyumbani kujitayarisha, unarudi, hiyo yote Mungu anaona. Bwana asifiwe. Kama chochote unafanya sasa ndio unatengenezea watoto wako. Bwana asifiwe. Kama una gari, mtoto wako atakuja anunue na akubebe. Bwana asifiwe. Tumikia Mungu. Na kwa hivyo nataka kuambia aje? Nataka kuambia nikimalizia, chochote unafanya siku ya leo ndio kitafanya utoe Goliathi. Sasa utafanyaje? Na kwenu ukiangalia watu wanaolewa wanarudi hapo. Watu wanaweka biashara zinaanguka. Tukienda kuanzisha kitu mimi nachukiwa. Nikianza kutumikia Mungu shetani ananipiga. Nini hiyo inatawala ndani yangu? Nini hiyo inapigana na maisha yangu? You need to know. Wacheni niwaibie siri. Bidii yako ya kuomba na kufanyia Mungu kazi ndio itakuokoa. Huyu akisimama hapa akuombee kama mtumishi wa Mungu, anakuja kudhibitisha ile umekuwa ukiomba. Hello? Tunasikizana? Wacha nikuambie. Mungu anakujaga kuactivate ama kutimiza yale umeomba. Huwezi kaa hivi ama upande mbegu uache ugoje ati wakati itamea. Lazima uipe maji na mbolea. Bwana asifiwe. Ndio upate mazao. Kwa hivyo huwezi kuja kwa kanisa unakaa hivi, amani ya Bwana ipita fahamu yako. Hiyo ndio unangojea ubarikiwe. Bwana asifiwe. Hawa utawablame ati hakuna kitu inaendelea kwa hiyo kanisa. And the problem is you. The problem is Goliath who is fighting with you. It is the Goliath who is fighting within you. Bwana asifiwe. Ukienda ukiweka biashara na ibadilisha, wewe unaona umeweka tu duka hapo ama umeweka viatu unauza hapo. Ilibadilishwa kitambo na Goliath ambaye anatawala kwenu. Kwa sababu wazee walisema aje, watoto wetu watakuwa na mashamba huku, hawatatoka huku. Sasa wewe umekuja Nairobi kuweka biashara na mliambiwa mtakuwa wakulima wakubwa sana nyumbani. Utauzia nani na wewe ni mkulima? Lazima sasa uvunje hiyo. Ndio maana tuna struggle huku Nairobi. Bwana asifiwe. Wewe umeenda ukaolewa na Mjaluo na wewe ni Mkamba. Umeenda ukaolewa na Mkikuyu na wewe ni Mluhya. Lakini kwenu mababu zenu walisema hakutakuwa intermarriage huku. Bwana asifiwe. Hakuna intermarriage. Bwana asifiwe. Hakuna mtoto atatoka aende kwa kabila ingine. Sasa wewe kwa nyumba ni kupigana, hamusikizani. Hutatoka kwa bwanako. Utadeal Nataka kwa haraka sana nikusaidie utafanyaje. Bwana asifiwe. Nikimalizia nataka nikusaidie venye utafanya na utaweza kusaidia kwenu. Mungu amekuinua uokoe kwenu. Ni ukweli hii mambo iko, lakini huwezi toka kwenu. Huwezi ambiwa anti yako anakuroga uende umuue. Huwezi ambiwa babako ako hivi umuue. Unamuombea anabadilishwa na unabadilisha kile kiko nyumbani kupitia Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kwa haraka sana, kuna pointi 5, kama unaandika uandike. Kile kitakusaidia ni kuomba na kufunga. Utafute uso wa Mungu ndio muende pamoja. La pili ni kupokea Yesu kama mwokozi wako kwa maisha yako, kwa sababu adui huwezi pigana na yeye ukiwa na giza ndani. Lazima Yesu aingie akuwe mwangaza wako, awe mwanga wako, akusaidie kupigana. Huwezi pigana hii vita, vita ya kiroho huwezi pigana peke yako, lazima Yesu akuwe ndani yako. Hilo lingine, kumtumikia Mungu na mwili na mali yako. Bwana asifiwe. Toa sadaka, toa mwili yako. Kukiambiwa fellowship hapa, tuna watu wanajipata wanne watano hapa, na hakika uko kwa nyumba kuna kitu unafanya. Uko tu kwa TV, kunkumbagia kitoka ikiisha unaweka ingine. Wengine wako huko wanalilia Mungu, wanatoa Goliath yao. Alafu kuja hapa Sunday useme hata hii kanisa sielewi. Na wewe uko na kunkumbagia kwa nyumba. Haizi kukutolea. Bwana asifiwe. Kuja utafute uso wa Mungu. Mungu akusaidie. Fellowship kuja, kuja asubuhi pagusa hiyo kiti. Kuja morning glory. Bwana asifiwe. Kama umeitwa mgeni wa heshima, kama una uwezo wa kutoa, toa. Bwana asifiwe. Hizo ndio unatolea watoto wako wenye wanakuja. Bwana asifiwe. Na hiyo ingine ni hiyo kutoa sasa sadaka na vipawa zingine kwa Mungu. Na hiyo ingine kusaidia wale ambao hawajiwezi. Tunamkumbuka katika Acts 36, tunakumbuka Dorcas ambaye alikuwa anashona masweta. Siku moja alikuwa anapea watoto yatima, siku moja akakufa, walilia mpaka akafufuliwa. Bwana asifiwe. Sasa nataka kukuambia, jiite mkutano. Jiite mkutano, kazi ni mingi. Unaweza imba hapa, tunashinda tukisema watu wa praise team waongezeke. Uko na kipawa lakini si wewe kupenda. Adui anapigana naye. Goliath, mtoe ndani yako. Bwana asifiwe. Na utamtoaje? Kuamua kuacha kulala usiku, unaamka saa 9 unaomba, unafunga, unaachana na chakula siku moja, siku mbili, ndio Mungu akuongeleshe. Kwenu mnasumbuliwa na hii, utafanya hivi uitoe. Bwana asifiwe. Na sasa utatengeneza, ukiweka biashara unapata pesa yako. Ukipata hautakuwa unapeleka kwa madawa na kwa madeni. Bwana asifiwe. Ukiweka kila kitu itakuwa inaendelea. Ukienda kuombea mgonjwa atakuwa anapona, lakini ukiwa na Goliath anakupinga. Bwana asifiwe. Na Daudi unamuona alikuwa tu amezoea kuua bear na nini na hao lions. Bwana asifiwe. Ndio maana hata wakati alikutana na huu mkubwa sana alimweza. Wewe utaweza kupigana naye ukizoea hizi vita kidogo. Lakini sisi maombi tu ya kawaida. Mchungaji, Bwana asifiwe. Kwangu kumekuwa na mende wengi na nimewapea dawa hawakufi. Mchungaji ndio hiyo panya. Bwana asifiwe. Mpaka kitu mende na panya kwa nyumba yako unapiga simu uombewe. So Daudi alikuwa amemalizana uso tu panya na tu scorpion, akakuja kwa hii lions. Kama unataka sasa kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho, ushinde vita, umalizane. Kwanza maliza adui aliye mahali umetoka. Bwana asifiwe. Na utamaliza kwa kujitolea, kufunga na kutumikia Mungu. Serve the Lord. Tumikieni Mungu wapendwa. Hiyo ndio itawaokoa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.